Ya leo, na nafuraha pia kwa kibali nilichopewa kusimama mbele yako. Nawakaribisha ibadani. Leo nimekuja na ujenzi wa moyo. Tunaanza ujenzi wa nini? Wa moyo. Kama unakumbuka wewe uliyewahi moyo mmoja iliyopita, nilisimamisha ibada namna hiyo kuanzia saa 2 mpaka saa 3 ya nyumba ya nini? Ya moyo. Ila ilikuwa haijawahi kujengwa. Yaani wewe ni moyo, ila ulikuwa hujawahi kujengwa kama moyo. Kwa sababu kitabu kinasema ulizaliwa ukiwa nafsi, roho, mwili na nini? Na asili. Hicho ndicho kilichokuwa kimejengwa na yule aliyevamia moyo wa mwanzo, aliyekuwa amepewa kusimamia nini? Uumbaji. Kwa hiyo sasa rasmi hayo yamepita, kwa maana roho, nafsi, mwili, asili vimepita, inabidi moyo uanze kufanyaje? Kujengwa. Maana yake nini? Mambo mazuri sasa. Mambo mazuri yanaanza kufanyaje? Kujengwa. Amani, utulivu, furaha, nderemo, vifijo, uzima, uhai, utajiri, hekima, heshima, uweza, nguvu, baraka, kupendwa, kushiba, kung'aa, yani mazuri tu. Maanake sasa hivi tunachofanya ni kuwaongoza wengine kutenda haki, na ukiwaongoza wengine kutenda haki unang'aa kuliko jua. Ndo Daniel 12:3 inavyosema. Lakini hicho ilikuwa lazima kifanyaje? Kijengwe. Yaani kati ya makapu ambayo hajawahi kueleweka ni ile hapa, kwa sababu majira yake naona ilikuwa bado. Kujenga nini? Moyo. Tunaanza leo. Kama unafuatilia magazeti, unafuatilia radio, unafuatilia TV, unafuatilia mitandao, kinacho trend sana ni habari mbaya. Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa kimezoeleka ni kwa kuwa roho ziko nyingi chafu, nafsi ziko nyingi chafu. Kujenga mwili, hata kanisani tulisema kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo leo nataka ushukuru kwamba tunaanza kujenga mema na mazuri, kwamba wewe utahifadhi mazuri tu, muonekano wako utabeba mazuri tu, akili yako itakuwa na kumbukumbu ya mazuri tu. Haya, shukuru sasa. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, ninakutukuza mno, ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako za ajabu. Ninakutukuza kwa kuwa sasa tunaanza kujenga mazuri peke yake, tunaanza kujenga mema peke yake, tunaanza kujenga moyo sasa. Utukuzwe, ubarikiwe kwa kuwa roho, nafsi, mwili na asili vimeyeyuka, vimefutika, vitakuwepo tena. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kupigia makofi na kushangilia kwa kuwa umeyatenda hayo kwa damu safi ya Yesu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vyuo vya kichawi vinakosa wateja moja kwa moja. Ndio maana yake. Yaani hakutakuwepo tena na fundisho la mambo mabaya. Sasa basi nataka kusema nini kwa mapana? Kwa mapana ni kurudisha sasa kwenye kitabu kuanzia mwanzo wa uumbaji, baada ya moyo wa mwanzo kuvamiwa. Kila aliyekuja akiwa na mambo mazuri alishtukia amepelekwa nje ya hayo mazuri. Sawa? Bila yeye mwenyewe kujifahamu. Sawa? Heri hivi nikuulize, ukisoma vizuri pale Mwanzo 2 na Mwanzo 3, hivi Adam alijua kwamba tayari yuko nje? Wewe kasome vizuri tu. Alishtukia tu anaulizwa hivi, aliyekuambia uko uchi ni nani? Hata hakujua amekuwa uchi saa ngapi. Hata hakujua amekosea saa ngapi. Yeye amepokea tu mizigo aliyokuja nayo mke wake kutoka mjini. Hakujua ni bomu. Kwa hiyo basi hilo tunalifanyia toba la kushtukia huko nje ya bustani, kushtukia huko nje ya shamba. Sawa jamani? Halafu angalia dunia ilivyohararisha. Dunia ilihararisha kwa kuonekana tukivaa msalaba tuko vizuri, wakati kitabu kinasema msalaba ikahararisha kabisa. Kwa hiyo basi nataka wote tushukuru kwanza kwa kufika hapo ambapo sasa mazuri ndio yanaanza kufanyaje? Kujengwa. Halafu tuinue toba kwa kuwa waliotumwa wote walishtukia wako nje ya nini? Ya shamba.
Walishtukia wameshakuwa najisi bila wao wenyewe kujua. Walishtukia wameshakuwa majivu bila wao wenyewe kujua. Sawa? Ni kama mama aliyeolewa kwa halali kabisa, akashtukia amerudi kwao bila yeye mwenyewe kujua. Ndivyo ilivyotokea kwa waliotumwa wote. Sasa hilo lazima tulifanyie toba ili lisitokee kwako wewe. Unanielewa? Maana umeshafikishwa pazuri, usije ukashtukia umerudi pabaya. Si unanielewa mpaka hapo? Haya, shukuru. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza mno. Ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mema. Wewe unastahili kuabudiwa, wewe unastahili kutukuzwa, wewe unastahili kuhimidiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza, ninakubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua kwa ajili ya upendo wako na wema wako, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kutukuza? Niseme nini kama sio kuhimidi? Niseme nini kama sio kusujudia? Niseme nini kama sio kuinua kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo unatufundisha na kutuhekimisha. Ibada hii ya kujenga moyo, tunakushukuru na kutukuza kwa kuwa imesimama na itaonekana kila mahali, na kila mmoja sasa ataanza kupenda kufanya mazuri. Hata waliokuwa wanafanya mabaya watashtukia umependa kufanya mazuri na kushangilia asubuhi ya leo. Kila mmoja atatamani kufanya mazuri kwa damu safi na nyeupe. Jambo la kutubia ni hili hapa. Heri, kuna kitu kinaitwa barua ya Haman. Barua ya Haman kinyume na Mordekai. Barua ya Haman inasema Mordekai hafai wakati alikuwa anafanya mambo mazuri, ila Haman akawa anataka huyu anayefanya mazuri atundikwe kwenye mti wa matawi mangapi? 50. Hata ukisoma katika kitabu cha Esther 6:2, badala ya kuandikiwa mazuri Mordekai aliandikiwa mabaya. Sasa hatutaki hiyo ikutokee wewe. Tunataka pale mtaani wote wakiuliza habari zako, wote waseme ni njema. Asiwepo anaye kusingizia kwa sababu barua ya Haman haijachomwa. Leo inachomwa moto hiyo. Kwa kuwa barua ya Haman kazi yake ni kusema mabaya tu kwa wale wanaotenda mema. Lakini kuna barua pia ya Yezebeli kinyume na Nabothi. Shamba ni lako, uliachiwa na wazazi wako, ila Yezebeli anasema unyang'anywe. Ukikataa anaita mabaradhuri, wanakupiga mawe kwa kukusingizia kwamba we mtukanaji. Barua ya namna hiyo inachomwa moto kwa damu safi. Si unanielewa mpaka hapo eh? Barua nyingine ni ya wale waliokuwa wanamdhihaki Yesu, wakimwambia hivi, Bwana wewe si ulikuwa unawaokoa wengine, jiokoe na wewe sasa. Yaani kama umewahi kuonekana unaombea wengine pale mtaani, halafu watu wanakudhihaki kwa kuwa kuna mtego umekupata. Hizo barua za namna hiyo tunazichoma moto leo, kwa sababu ndizo zilizosababisha waliotumwa wote wakajikuta wako nje ya lile kusudi. Wewe hutatoka kwenye kusudi. Jana ulirejeshwa kwenye kusudi. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Asubuhi ya leo tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya waliotumwa wote kujikuta wameenda nje ya kusudi bila kujua wao wenyewe. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya hali ile iliyompata moyo wa mwanzo kujikuta ameshaachwa bila kujua. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya kerubi kujikuta ameshatupwa nje, ameshakuwa najisi, ameshakuwa kitu kisichofaa, ameshakuwa majivu bila yeye kujijua. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya Adam aliyeshtukia ameshatupwa nje bila yeye mwenyewe kujua, bila kufahamu, yeye na familia yake yote, akajikuta kila kitu anakifanyia nje ya kusudi. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya Nuhu ambaye alijikuta ameshalewa, ameshavuliwa mavazi bila yeye mwenyewe kujifahamu. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya Ibrahim ambaye alijikuta ameshaibiwa kila kitu bila yeye mwenyewe kufahamu. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya Musa aliyejikuta ameshapiga mwamba mara mbili bila kujua. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya Hezekia ambaye Moyo wake uliinuka, akaanza kujivuna bila kujijua, vitu vyake vyote vikachukuliwa. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya Elia Mtishbi ambaye alijikuta anatafuta makaburi na mizimu bila kujijua. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya hali iliyompata Bwana Yesu, akajikuta amemlaumu baba yake bila yeye mwenyewe kujijua. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya waliotumwa wote wanaotenda kwa haki, wote waliojikuta wako kizimbani bila kujua kosa lao ni nini. Kuanzia sasa hivi patilizi hilo haitatokea kwetu, kwa damu safi nyeupe imekuwa heri. Sasa kitu ambacho nataka tufanye, nataka tusimamishe nguvu ya utoshelevu katika mambo mazuri. Yaani katika yote ulionayo uwe na nguvu ya nini? Ya utoshelevu. Hebu kaa nikupitishe kidogo haraka. Nisikilize kwa ufupi. Ibrahimu tukisoma katika Mwanzo 13:2, alikuwa na mifugo mingi, alikuwa na dhahabu nyingi, alikuwa na fedha nyingi, lakini ghafla akajikuta hivyo vyote Lutu amefanyaje? Amechukua. Na Lutu alikuwa binamu yake. Sasa hiyo hatutaki itokee kwako. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili 32 kuna mfalme anaitwa Hezekia. Alikuwa na ng'ombe wengi na kondoo wengi na mbuzi wengi, mifugo mingi haihesabiki ukisoma pale. Yeye kilichomsaliti ni moyo wake uliinuka akajivuna. Wewe hutapatwa na hayo. Naongea wale waliopatwa na utoshelevu vikawa vimechukuliwa. Heri. Katika Wafalme wa Kwanza ukisoma 3, ukisoma 4, 5 mpaka 11, tunasoma habari za Sulemani ambaye mboga ya asubuhi na mchana na jioni, yaani hiyo nyama haihesabiki kilo zake. Sawa? Kilo zake hazihesabiki. Na walioalikwa kwenye chakula cha asubuhi, mchana na jioni hawahesabiki. Lakini ghafla vyote alifanyaje? Alinyang'anya mpaka kaanza kutukana. Wewe haitatokea hiyo. Tukisoma habari za Yesu katika Efeso 1:21, tunakuta hakuna aliyekuja na vitu vingi kama yeye, hakuna aliyekuja na ukuu kama yeye, lakini ghafla bila kujua akashtukia amefanyaje? Amenyang'anya. Jambo hili lazima lifutike, lisitokee kwetu. Tunasimamisha nguvu ya utoshelevu katika kuwa na amani, katika kuwa na furaha, katika kung'aa, katika kuvaa vizuri, katika kula vizuri, katika kuwa na nderemo na vifijo, katika kuimba na kusifu, katika kuwa na uzima, katika kuwa na uhai, na havitaibiwa. Nasema havitaibiwa kama ilivyotokea wakati wa majira ngapi? 7. Jamani, mpo? Kumbuka nilikuambia ukiamka ujue leo ni lini, ujue ni wiki gani, na ujue ni mwezi gani, na kujua uhalisia wa hayo, na wewe kujiangalia kama uko hapo. Heri. Tuko katika mwezi wa vitu vyote kurejea kwa nani? Kwa chanzo halisi. Na huyo chanzo halisi anaishi wapi? Kwako. Ila dunia haitaki. Sasa hata kama haitaki, aliyeko ndani yako alikuwepo kabla ya dunia na ulimwengu. Na yeye tunaona kuanzia yule wa kwanza alimpa utoshelevu, ila akapigwa chenga. Wewe hutapigwa chenga. Wa pili ambaye ni kerubi alipewa utoshelevu, lakini akanyang'anywa na nyoka. Wa tatu ambaye ni Adam tunamuona alimpa utoshelevu, lakini akanyang'anywa na nyoka. Hali kadhalika waliofuata. Sisi isitokee hiyo. Umenipata sasa? Kwa hiyo basi kusudi lilikuwa ni mambo mazuri, lakini yakachukuliwa. Mabaya ndio yakawa yamezidi. Kwa hiyo kuanzia leo tunapoanza kujenga moyo, mabaya yanayeyuka. Yalikuwa hayawezi kuyeyuka bila sisi kuwa na tendo moja halisi la kujenga mambo mazuri. Jamani, mpo? Kwa hiyo ilikuwa lazima tuwe na tendo moja halisi la kujenga mambo mazuri, ndio mabaya yaliyojengwa kwa majira zote saba yafanyeje? Yafutike. Nimeeleweka vizuri? Ehe, kwa hiyo basi Ukiwa na mazuri yatakuwa mazuri tu. Ukiwa na mema yatakuwa mema tu. Ukiwa na uzima utakuwa na uzima tu. Ukiwa na uhai utakuwa na uhai tu. Ukiwa na furaha utakuwa na furaha tu. Ukiwa na amani utakuwa na amani tu. Ukiwa na utulivu utakuwa na utulivu tu. Ukipendwa utapendwa tu. Ukibarikiwa utabarikiwa tu. Hutalaniwa tena. Ukiwa na ushindi utakuwa na ushindi tu. Hutashindwa tena. Ukiwa unaenda mbele utaenda mbele tu. Hutarudi nyuma. Ukiwa unaenda juu utaenda juu tu. Nimeeleweka vizuri? Hicho ndicho kinachojengeka kuanzia leo. Sasa jambo la pili ambalo tutafanya, mnakumbuka tulipoanza kujenga moyo tulikuwa tunafanyaje? Lakini majira yalikuwa sio yenyewe. Hapa tulikuwa tunaweka kila moja shilingi elfu ngapi? 2,000. Tunarejea hapo. Hakuna kinachojengeka bila kujengwa. Si kweli jamani? Na tukianza hivyo basi utasikia habari njema tu kila mahali. Upokee kwa furaha Bwana. Na hutatoa ukiwa na ganzi. Ganzi lazima iondoke. Ganzi ya akili, ya ufahamu, ya ubongo, ya maamuzi, ya mikono, ya miguu ifanyeje? Iondoke. Heri. Jambo la tatu tutakalofanya, tutatubu kwa ajili ya mambo makubwa ya watu maarufu yaliyojengeka baadaye yakaporomoka. Na tutatubu hata majira ambayo tulianza kujenga moyo, kumbe sio majira yake, tukarudi nyuma. Sawa? Nilinyamaza kwa kuwa niliona si majira yake, ila majira sasa imefika. Upo? Heri. Majira ambayo tulikuwa tunajenga vitu visivyofaa tunaifuta. Kuna ambaye amenielewa leo? Basi simama sasa tuanze kuinua shukurani. Umeelewa hiyo? Haya, sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe ambaye umetenda mambo ambayo hayajawahi kuonekana. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya wale wote ambao walitaka huduma ya mauti ndiyo iendelee na huduma ya uhai ifutike. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya walioomba siku kucha wakihakikisha ya kwamba huduma ya uhai haisimame. Hao wamefutika kwa damu safi na nyeupe. Tunaleta majeshi ya kile kiapo cha jana yaletwe mahali hapa kuhakikisha ya kwamba huduma ya uhai inarejeshwa mahali pake kwa damu safi. Haya, huduma ya uhai tumeirejesha kwa damu safi. Tena kwa kiapo. Kwa nini? Kwa kiapo. Na huduma ya mauti imefutika umilele wote, haitakuwepo tena. Sawa, tunaendelea sasa. Heri. Sasa nataka tuinue kushiriki kutoa hizo 2,000 na zaidi kila lango bila ganzi. Bila ganzi ya akili wala ufahamu wala mikono. Haya, shukuru wewe mwenyewe kwanza. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mema, kwa jinsi ulivyo ajabu. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako ya ajabu, baraka zako za ajabu, na kutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia kwa kutatenda mambo ambayo hajawahi kuonekana. Uhimidiwe, hakuna kama wewe. Na kutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia kwa kuwa atakayetoa ni wewe, atakayetenda ni wewe, atakayefanya ni wewe. Ubarikiwe, uhimidiwe na kupenda, chanzo cha mema na mazuri, kwa ajili ya mambo hayo makubwa mazuri unayozidi kuyatenda, na kupigia makofi na kushangilia kwa damu safi nyeupe. Sema chanzo halisi, chanzo Cha mema na mazuri, na inua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya majira ambayo tulianza kujenga moyo kabla ya majira yake. Kuanzia sasa hivi, hiyo majira ambayo tulirudi nyuma tunaifuta kwa damu safi na nyeupe. Hiyo majira ambayo tuliangalia kushoto na kulia tukaacha kulifanya hilo, tunaifuta kwa damu safi na nyeupe. Ninakushukuru chanzo cha mema na mazuri, kwa kuwa ni wewe utalitenda hili kwa ajili ya utukufu wako ndani ya kila moja, ndani ya kila kituo, sekta zote zitahusika, maana kinachotawala sasa hivi ni moyo, sio nafsi, sio roho, sio mwili, sio asili. Kwa damu safi nyeupe imekuwa hiyo. Sasa tunafuta pia vitu maarufu vilivyowahi kujengeka vikafutika, visitumike kufuta jambo hili. Heri, kumbuka kusudi la uumbaji ilikuwa nini? Moyo. Lakini uvamizi wa machipukizi bila kiini, bila mbegu ulitokea. Kilichojengeka ilikuwa roho, nafsi, mwili na nini na asili. Sasa rasmi hayo yanafutika ili mambo mazuri tu ndio yaanze kuonekana kila mahali. Kwa hiyo basi hayo mabaya yaliyokuwa yamejengeka muda wote yanafutika, na kila aliyewahi kufanya mambo mazuri yakafutika, tunafanya nini? Toba. Simenipata mpaka hapo? Wako waliojaribu kufanya vitu vizuri, lakini kwa kutafuta umaarufu vikafanyaje? Vikafutika. Sasa lazima tufanye toba, wasituunganishe na hao. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, tukiwa tumesimama mbele ya uhalisia na uumbaji wote, tukiwa tumesimama mbele ya watu wote, weupe, weusi na wekundu, mbele ya Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, tukiwa tumesimama mbele ya nukta, sekunde, dakika, masaa, malango yote, miezi yote, miaka yote, umilele wote, tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya watu maarufu ambao waliwahi kujenga vitu vizuri vikafutika. Kuanzia sasa hiyo majira tunaifuta, hatutaunganishwa na majira hiyo ya kushindwa, hatutaunganishwa na hiyo majira ya kwenda nyuma, ya kuangalia kushoto na kulia. Kuanzia sasa hivi kujenga moyo inasimama ikiwa imesimamishwa na chanzo halisi mwenyewe ambaye tabia yake ni kuangalia mbele kwa damu safi. Basi karibu tuwe matunda uliokuwa umekusudia kutoa, ndipo tusimamishe rasmi ujenzi wa moyo kwanza.
Ninakushukuru chanzo halisi, ninakushukuru chanzo halisi. Tangu ulipokuja nimeona badiliko, tangu ulipokuja nimeona badiliko. Sikuwa kama nilivyo leo, sifanani kama nilivyo leo, sikuwa kama nilivyo leo, umenibadilisha. Ninakushukuru,
Ninakushukuru chanzo halisi, ninakushukuru chanzo halisi. Tangu ulipokuja nimeona badiliko, tangu ulipokuja nimeona badiliko. Sikuwa kama nilivyo leo, sifanani kama nilivyo leo,
sikuwa
sikuwa kama nilivyo leo,
Nimebadilika, uliokuja nao nimebadilika, akili yangu imebadilika, ufahamu wangu umebadilika, moyo wangu umebadilika, chanzo halisi sikuwa kama nilivyo leo, sifanani kama nilivyo leo, umenibadilisha. Imani na kushukuru,
Ninakushukuru chanzo halisi, ninakushukuru chanzo halisi. Tangu ulipokuja nimeona badiliko, tangu ulipokuja nimeona badiliko. Sikuwa kama nilivyo leo,
sifanani,
sifanani kama nilivyo leo,
sikuwa
sikuwa kama nilivyo leo,
sifanani.
sifanani kama nilivyo leo, umenibadilisha.
Natembea na wewe, natembea na wewe, natembea na wewe, nina hakika na wewe, chanzo halisi. Mimi natembea nawe,
Natembea na wewe, natembea na wewe, natembea na wewe, nina hakika na wewe, chanzo halisi.
mimi natembea nawe.
Natembea na wewe, natembea na wewe, natembea na wewe, nina hakika na wewe, chanzo halisi.
Yes. Yes. Sasa moyo unajengwa, tutakuwa tunatembea na mambo mazuri tu, sio mabaya tena. Naomba ushukuru, halafu tuinue ujenzi wa moyo, ujenzi wa nyumba ya moyo. Shukuru. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakutukuza, ninakubariki na kuinua asubuhi ya leo, kwa kuwa ni wewe unainua sasa ujenzi wa nyumba ya moyo kwa damu safi na nyeupe. Na kushukuru na kutukuza. Hatutajenga uchawi tena, hatutajenga ushirikina tena, hatutajenga giza ukiwa na utupu tena, hatutajenga hasara tena wala upofu, hatutajenga unyonge tena, hatutajenga tena utumwa wala mahangaika, hatutajenga tena umaskini na ufukara, hatutajenga tena vinyamkera, hatutajenga majini. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Na kupigia makofi na kushangilia, maana ni wewe uliyetenda kwa damu safi nyeupe. Yesu. Heri. Yaani pale ambapo ulikuwa unakuta wamejenga vijumba vya vinyamkera tena utakuta vimebomoka. Ndio maana yake. Na popote ambapo walikuwa wanajenga madhabahu za magonjwa, za uovu, utakuta zimefanyaje? Zimebomoka. Na kila mahali ambapo walikuwa nakaa vikao vile vya ovyo vya kupanga mambo mabaya, utakuta vikaliki tena. Kila mahali watajifunza kuanza kujenga mambo mazuri. Kwa hiyo hicho ndicho kitasababisha mtafute nani? Chanzo halisi. Na hakika mmenielewa. Ni jambo limetafutwa muda mrefu, lakini ilikuwa haliwezekani bila chanzo halisi mwenyewe kuja. Sawa jamani? Kwa hiyo tumerejea pale ambapo tulikusudiwa tuishi. Sawa? Shukuru tena, halafu tunapandisha kwa pamoja sasa yale ndio kuambia amani, utulivu, furaha, nderemo, vifijo, uzima, uhai, mambo mazuri tu. Shukuru tena na wewe mwenyewe. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakutukuza kwa kuwa kila mmoja amerejea pale alipokuwa amekusudiwa kwa damu safi na nyeupe. Ninakutukuza na kubariki kwa kuwa mabaya hatasikika tena, hataonekana tena. Bali kutukuzwa hakuna kama wewe.
Ninakutukuza na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema. Tumerejea mahali pa uzima na uhai. Tumerejea mahali pa furaha na nderemo na vifijo kwa damu safi nyeupe. Tumerejea hapo. Ubariki, utukuzwe, uhimidiwe. Hakuna kama wewe. Ninakubariki. Tumerejea mahali ambapo ni pa kucheza cheza kama ndama kwa damu safi na nyeupe. Ninakutukuza, ninakubariki na kuhimidi na kusujudia kwa kuwa tumerejea pale ambapo ni mema na mazuri peke yake kwa damu safi. Hakuna mazingaombwe tena, hakuna maigizo tena. Uhimidiwe, usujudiwe, tunakupenda, chanzo cha mema na mazuri, na kupigia makofi na kushangilia kwa kuwa umeturejesha hapo kwa damu safi nyeupe. Leo nakupa homework, ukatafuta ule mstari ambao unasema watu 10 watakukamata shati au gauni. Wanasema tumesikia huku nako kwenda yuko Mungu wa kweli, tunaenda wote, hatukuachi. Hiyo ni homework, ukatafute huo mstari, utakuja nao kesho. Ili utakapokuwa barabarani wakaukamata watu 10, usiwaambie tokeni hapa. Wanataka waende huku nako amkia wewe. Ndio majira hii sasa. Wote watatafuta huko inakotokea mambo mazuri, maana watajikuta na wao wanatakiwa wafanye mambo mazuri. Hii sio kukufurahisha wala sio kukufariji. Ndio majira tumeifikia hiyo leo. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Sasa rasmi tunainua kwa damu safi na nyeupe ujenzi wa amani, wa utulivu, wa furaha, wa nderemo, wa vifijo, wa uzima, wa uhai, wa utajiri, wa hekima, wa heshima, wa uweza, wa nguvu, wa baraka, wa kupendwa, wa kushiba, wa kung'aa. Kuanzia sasa hivi, wa kunena mambo mazuri. Kuanzia leo tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya majira ambapo kila mmoja alikuwa anatamani kuona ni vurugu tu kila mahali. Ikitokea wale wote ambao walikuwa ni makundi ambayo yanaleta vurugu na fujo, wote wamekamatwa, wamefungiwa mahali ambapo ni chanzo halisi peke yake anajua. Kwa damu safi na nyeupe ninakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa hatutasikia tena magenge ya kihuni, hatutasikia tena magenge ya ubaya, hatutasikia tena magenge ya ubakaji, hatutasikia tena magenge ya vita kuanzia sasa hivi. Hatutasikia tena magenge ya wale ambao wanatembea na silaha za kunyang'anya wengine vitu vyao. Tunakushukuru kwa kuwa kwenye jua, mwezi, nyota, bahari, mito, maziwa, Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, kwa wadudu, kwa wanyama, kwa ndege, kwa miti, kwa mimea, tutashuhudia mema na mazuri peke yake. Hayo tunaanza kuyajenga sasa hivi kwa damu safi. Heri kuanzia sasa ujenzi wa vitu vizuri umeanza kwa damu safi yope. Ujenzi wa amani, furaha, nderemo, vifijo, uhai, uzima umeanza kwa damu safi na nyeupe. Na hayo matunda tutayatoa bila ganzi ya aina yoyote. Heri, kuna kitu nakisikia hapa. Heri, ukienda mjini baada ya kukuta habari njema kuhusu baba halisi unakuta habari mbaya na hujui zimetoka wapi. Hebu tufanye hiyo toba. Hii imenijia hapa. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya uzao waliokatishwa tamaa kwa maneno mabaya ya uongo ambayo ya uzushi. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya viongozi waliowahi kuambiwa maneno mabaya ya uongo. Hayo yote leo tunapoanza ujenzi wa moyo tunayafuta kwa damu safi na nyeupe. Tunapeleka mafuriko ya damu safi na nyeupe kwenye jua, mwezi, nyota, bahari, mito, maziwa. Tunapeleka mafuriko ya damu safi nyeupe kila mahali, Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila kaya. Tunapeleka sasa hivi mafuriko ya damu safi nyeupe mpaka kuzimu na ujinini, kufuta maneno mabaya yote ya vikao yasiyofaa. Yote hayo yamefutika leo kwa damu safi nyeupe. Zitasikika habari njema tu. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri.
Yeyote anayetenda kwa haki ambaye habari mbaya zimeenea kila mahali kinyume na yeye, tunazifuta kwa mafuriko ya damu safi nyeupe. Kuanzia sasa tunainua habari njema peke yake kila mahali, zisomeke kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, zisomeke Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Habari njema peke yake zisomeke kila mahali kwa damu safi na nyeupe, umilele wote. Habari mbaya kwa mwenye haki zimefutika kwa damu safi. Basi baadaye nikienda kushukuru nitawaambia matunda hayo yatafanya kazi gani. Sawa? Manake yameanza kwa namna ya tofauti na tulivyoanza wakati huo. Sawa jamani? Haya, chanzo halisi na kutukuza na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe, na kutukuza na kubariki na kuinua kwa kuwa ni wewe unajenga moyo, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, sujudiwe, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa kuwa anayetujenga ni wewe, atakayeonekana ni wewe, atakayesikika ni wewe. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya hayo yote uliyoyatenda kwa damu safi nyeupe imekuwa. Jamani, nawashukuru sana. Mbarikiwe, mambo yenu yawe mazuri na mfanikiwe zaidi na zaidi. Nashukuru sana.